Mazingira kwamba lilikuwa linaahirishwa, waliingia wachache, wengi hawakuingia.
Oh, Yesu, nimetupwa kisimani, niko na giza totoro, kama nipo kuzimuni, waniue kwa kihoro, wanitupe mauti, mtu siye na kasoro. Simama mwenyewe Yesu, Bwana unihurumie. Nimewekwa mapinguni, nina hofu na mashaka, nimetupwa kifungoni kwa maongo mashitaka, wasema ni mafunzoni, wanifanyia dhihaka. Simama mwenyewe Yesu, Bwana unihurumie.
Unajua shauri hili ni shauri la wazi ambalo kila mwananchi anaruhusiwa kuingia kusikiliza, lakini kulingana na mazingira kwamba lilikuwa linaahirishwa, waliingia wachache, wengi hawakuingia. Mahakama imeeleza kwamba bado hukumu ndio iko inakamilishwa na wametoa ahirisho fupi mpaka kesho kutwa saa 5 asubuhi ndipo hukumu ya ndugu yetu itakapo au rufaa, uamuzi wa rufaa ya ndugu yetu Mbarikiwa Mwakipesile itakapotolewa. Kwa hiyo mimi ningeomba tu watulivu. Kazi ya kitaaluma tumeshaifanya na mahakama ifanye kazi yake ya kutafsiri sheria na hoja zilizoko mbele yake, alafu baadaye tutaona maamuzi ni yapi. Tuko pamoja ndugu zangu. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwashukuru kwa upendo wenu kuja kumuona ndugu yetu. Mmefanya jambo jema. Huyu ni mchungaji, sio mhalifu, hajaua, hajaiba, hajadhulumu, hajatapeli, hajabaka, amehubiri. Sawa jamani? Na yeye sio wa kwanza kuwekwa ndani, hata Petro alikaa ndani. Kwa hiyo ni kanuni tu. Paulo alikaa ndani, ni kanuni tu. Kwa hiyo njia tunapita zile zile, adhabu ni zile zile, kwa sababu Mungu ni yule yule, hajawahi kushindwa. Kwa hiyo tunamwamini Mungu, tuendelee kumwamini Mungu na tuendelee kusubiri hukumu na maamuzi kwa amani. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuwe katika namna ya kuiacha mahakama ifanye kazi yake kama sisi tulivyofanya kazi yetu, ili mwisho wa siku haki iweze kutendeka. Tuko pamoja? Tuondoe shaka, Mungu ni mwema. Amen.
Tunashukuru.